Kiungo mshambuliaji wa Simba Cloutus Chota Chama bana, Aprili 17 mwaka 2020 ameposti video fupi katika akaunti yake ya Instagram. Chama alianza kuonekana kama anamkubali mwanadada Nandy, kwani alianza kuimba wimbo wa Nandy.
Raha, raha kupenda nawe eh. Mambo.
Mbali na hilo, Chama pia amefunguka magoli ambayo yamemfurahisha zaidi wakati akiwa katika klabu ya Simba. Magoli matatu hayo,
My best goals ever since I joined Simba are so many, so many. But my best, best, best are three. One, against Sevilla. Two, against AS Vita.
kwanza alisema ni dhidi ya Sevilla, mchezo wa kirafiki uliopigwa jijini Dar es Salaam. Ni timu kutoka katika ligi ya La Liga nchini Hispania. Mbali na hilo, Chama amesema goli la pili ni dhidi ya AS Vita katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Goli lilikuwa hivi: mpira ulitoka kwa goalkeeper Aishi Manula na akamrushia beki wa pembeni Zana Coulibaly, na Zana akamwekea John Raphael Bocco katika eneo la kulia, kisha John Raphael Bocco akaenda pembeni kidogo na kupiga cross. Mpira ulimfikia Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima, lakini Haruna akatisha kama anapiga hivi, kisha akaupisha kwa staili ya tobo ukampita, na mpira huo moja kwa moja ulifika mguuni mwa Cloutus Chota Chama Mwamba Lusaka. Kipa alichoshuhudia ni nyavu tu kutikisika.
Three, against Nkana in the CAF Champions League.
Bana, goli la tatu ambalo Chama analipenda ni dhidi ya Nkana. Ni goli maarufu ambalo lilifungwa kwa kisigino. Aina ya goli hili lilianzia katika mpira wa adhabu ambayo ilikuwa ni manufaa kwa Simba. Faulu hiyo alianzisha mwenye Chama kwa haraka sana kwa kumpa Hassan Dilunga HD, naye hakufanya mzaa, aliingia mzima mzima na beki wa Nkana kisha akapiga cross. Chama alicheza tu na akili za beki wa Nkana kama kumlalia fulani hivi na kama staili anaupisha ule mpira, lakini sio kweli. Alimchanganya akili yake na kisha kuacha kama mpira unampita tobo, lakini akupiga kwa kisigino. Ni goli ambalo lilikuwa lina maumivu sana kwa goalkeeper, kwa sababu ni mpira ambao ulikuwa unakwenda taratibu, lakini ulikuwa ni mbali sana kwa goalkeeper, asingeweza kuufikia.
And also the first goal that I scored in the Tanzanian Premier League against Stand United. But let me talk about one, which is the goal I scored against Nkana. I'll talk about it because I loved the whole build-up. I loved the whole effort. I loved the quick start. And also it helped the team to go to the next round. Thank you. Asante sana.